Furaha kubwa kwamba tumemaliza matatizo ya umeme kwenye maeneo haya, lakini kwa kasi ya maendeleo ninayoiona ya watu wa Kilombero, watu wa Mlimba, watu wa Malinyi, watu wa Ulanga wanaojenga nyumba na kujenga viwanda, wamechangamkia uchumi wao. Bila shaka mahitaji ya umeme haya yatakuwa makubwa kwa muda mfupi, na ni lazima tuone miaka 20 inayokuja hali inayokuja itakuwa namna gani. Tusibweteke tukaona tumefika mwisho, tukasimama hapa tukasema leo tatizo limeisha. Limeisha kwa likizo tu, lipo kwa sababu maendeleo ya watu ni makubwa, na sisi lazima tuangalie kwa miaka mingi inayokuja. Kituo hiki maana yake ni kwamba mwaka wa jana wastani wa masaa ya umeme kukatika kwenye eneo hili ilikuwa ni masaa 8 kwa mwezi. Maana yake ukichukua dakika ambazo umeme umekatika, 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 utakuta hakuna mgao, lakini unakatika masaa 8. Ninafurahi kusema kwamba kwa mwezi huu ambao tunaumaliza, matukio ya kukatika umeme ni dakika 49 peke yake kutoka masaa 8. Na hata hizo dakika 49 ambazo zimekatika ni kwenye laini ambayo tulikuwa na matengenezo ya kinga ambayo wateja walipewa taarifa. Ndugu wananchi, nataka niwaambieni, mahitaji ya umeme kwenye nchi yetu sio anasa, ni jambo la lazima, kwa sababu wananchi wanao uhusiano wa moja kwa moja wa maendeleo yao na nishati ya umeme. Hatuna sababu yoyote ya kuja kwa wananchi kuambia mipango bila kuona matokeo. Wananchi wangetamani kuona mipango inayotafsiriwa kwa thamani ya fedha, lakini muhimu zaidi kwa mipango ambayo inatekelezeka. Kama ambavyo tulianzisha mkoa wa kimadini wa Ulanga na Kilombero, iko haja ya kuangalia numbers. Mkurugenzi wa TANESCO, hakuna sababu yoyote ya watu hawa kufata bajeti kutoka Morogoro mjini, na badala yake tuangalie uwezekano wa kuanzisha ofisi mpya ya mkoa kwenye ukanda huu upande wa kusini. Nia moja ni kuongezea bajeti kwa sababu ukuaji wa uchumi ni mkubwa, lakini mbili, kuwasogezea huduma wananchi. Wananchi hawa wanakutana na vishoka kwa sababu sisi tuko mbali. Anaweza kutokea mtu mmoja akajiita meneja wa TANESCO na akachukua fedha za wananchi, na ninazo kesi zilitokea Mlimba. Bwana mmoja kwa sababu tu ana sura ya kuonekana kama TANESCO wala hatumjui, kaenda kwa mwananchi kamwambia, hapa wiki mbili na kuletea umeme, nipe 500,000. 500,000 kapewa, kumbe kishoka. Mwananchi yule analia, anaamini TANESCO amechukua hela, lakini ukweli ni kwamba TANESCO wako mbali na yeye, ndio maana kishoka amepata nafasi ya kuingia. Nataka niwahakikishieni watu wa Kilombero kwamba tutakwenda kuliangalia kadri uwezo wetu utakapokuwa unaruhusu, tutaendelea kusogeza huduma kwa wananchi ili tuweze kuwapatia nishati ya uhakika na ya kuaminika.
Mheshimiwa, kituo hiki kimejengwa kwa sababu kuu mbili. Ifakara kuna mashine nyingi sana ambazo zinazalisha, I mean, zinakoboa mpunga, lakini pia Ulanga kuna migodi ambayo inaibuka. Sasa njia ambazo zilikuwepo za umeme zilikuwa kama alivyoeleza mwenzangu kule hazitoshi. Kuna low voltage baadhi ya maeneo, lakini pia kuna maeneo ilikuwa ukiwasha taa inawaka kama balbu. Kwa hiyo tulikuja tukakuta kuna line inapita kutoka Kidatu hadi Kihansi, lakini chini hapa hakujashushiwa umeme. Kwa hiyo mheshimiwa, tulikaa na timu ya wataalamu tukafanya usanifu na tukashusha substation ambayo inapoza umeme kutoka kwenye kilovolt 220 na kutoa kwenye kilovolt 33. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna outgoing feeders mbili pale ambazo ni double circuit. Ipo ambayo inakwenda Ulanga na Idete na ipo ambayo inakwenda Ifakara mjini na Sagamaganga. Mheshimiwa, wakulima hawa ambao wapo katika wilaya hii wanalima mpunga kwa wastani heka moja wanavuna gunia 8 na gunia moja lina wastani wa kilogramu 100, lakini ukikoboa mpunga ule unapata kilogramu 85 kwa wastani. Mheshimiwa, bei ya kilo moja ya mpunga ni shilingi 1700 ukienda kule kwenye mashine pale. Lakini kabla ya hapo wakulima hao walikuwa wanauza mpunga ambao haujawa processed kwa shilingi 50,000, wanafuata na wafanyabiashara wanauza magunia kwa shilingi 50,000, lakini mfanyabiashara yule anapeleka magunia yale kwenye mashine, anayakoboa, anayapackage, anauza kilo moja shilingi 1700. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ukiangalia kwa kilo 85 mara 1700 ni 144,500. Yeye kanunua mpunga kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo huyu mkulima alikuwa anapoteza 94,500 kwa kuuza mpunga wake kwa shilingi 50,000 kwa sababu kulikuwa hakuna mashine za kuprocess za kumwezesha yeye kukoboa na kuweza kupackage na kuuza. Kwa hiyo mkulima huyu alikuwa anaendelea kudidimia, Anaendelea kudhulumiwa, lakini mfanyabiashara ambaye anakuja kununua kwenda kuprocess anaendelea kutengeneza faida kubwa sana. Kwa tukasema ile haiwezekani, tukaamua sasa tujenge kituo cha substation, tuongeze nguvu ya umeme, mashine za kukoboa mpunga ziongezeke na zimeongezeka kiasi kubwa sana, ili mkulima huyu badala ya kuuza mpunga sasa aende akakoboe akauze mchele kwa kiasi ambacho ni shilingi 1700, ambapo sasa shilingi 94,500 ambapo inapotea na sasa anaipata. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mradi huu umekuwa na mafanikio makubwa sana. Watu wengi ambao walikuwa na wakulima wamerekodiwa wanazungumza, lakini pia hata mkuu wa wilaya anakiri kwamba wilaya yake imepata mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi, ambapo wananchi sasa badala ya kuuza mipunga wanauza michele ambayo imeshakuwa packaged, lakini pia wameifunga kwenye vifungashio ambavyo vinaongeza thamani ya mazao yao.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.